Kama ilivyo ada kawaida yetu sisi Burudani Plus ni kukuletea wewe mpenzi wetu mtazamaji wa chaneli hii habari zote za uhakika kuhusu michezo na burudani zinazokiki ndani na nje ya Tanzania. Basi ni kushukuru tu kwa kuendelea kutusapoti chaneli hii kwa kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili tuwe juu zaidi na zaidi na zaidi. Pia kama wewe ni mgeni na ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea kurasa huu wa Burudani Plus, basi nikukumbushe na nikukaribishe tu kwa kusubscribe hapo chini maneno yaliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata notification na matukio yote tunayoposti hapa. Nikukumbushe tena kusubscribe hapo chini maneno yaliyoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, bonyeza hivyo kisha bonyeza alama kengele, utakuwa wa kwanza kupata habari zote za uhakika zinazokiki kuhusu michezo na burudani ya hapa nchini na nje ya nchi. Basi moja kwa moja nirudishe katika meza yetu kuhusu habari zilizotufikia hivi punde kuhusiana na timu ya Simba. Benchi la ufundi la Simba limebainisha kwamba limeshangazwa sana na vitendo vilivyofanyika na mashabiki wa Al Ahly Tripoli kwenye mchezo wa kombe la shirikisho Afrika, huku wakipanga kulipa kisasi kwa mtindo wa kipekee ndani ya uwanja. Ikumbuke kwamba timu hiyo inayonolewa na kocha mkuu Fadlu David Septemba 15 ilikuwa na kazi ya kusaka ushindi ugenini. Baada ya dakika 90 ubao ulisoma Al Ahly Tripoli 0 kwa Simba 0. Na mchezo wa marudio unatarajiwa kuchezwa uwanja wa Mkapa Septemba 22. Kocha Fadlu amesema kuwa walishangazwa sana na vitendo vya mashabiki kwa kuwa havikuwa